Yes, oh yes. Good evening and praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Karibu, karibu sana mahali popote unanipokea, kupokea, kupokea. Nimekuwa huku tena na nimeona mkono wa Bwana. Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Tulikuwa na wakati wa kipindi kirefu cha maombi na tukaweza kubarikiwa pamoja na wale ambao waliweza kunipata ule wakati wa masaa ya saa 6 hadi saa 7:30 za mchana. Na nimekuja tena ili tukaweze kusikia neno la Bwana, maana ni Mungu ametupatia hii nafasi jioni ya leo. Maana anatupenda, anatujali na anatuwazia mawazo mazuri. Na kwa hivyo ninakukaribisha mahali popote unanipokea kutoka. Nafahamika kama Pastor Mwangi na nampenda Yesu kwa sababu ameniokoa na amenidumisha ndani ya wokovu. Kwa hivyo ukifika hapa huwa tunasema kawaida una tap the screen as many times as possible, na pia pale katika comment section unasema amen kama vile neno litakavyokuwa linaendelea. Na kwa nini huwa tuna tap the screen? Huwa naulizwa hili swali na watu wengi ambao huwa tunapatana na wao pande hii ya TikTok. Usipo tap the screen utapata ya kwamba kuna wakati hii video itahang, na kwa hivyo singependa hii video ikahang, na ndio nakukaribisha ili ukaweze kuwa part of this program, na Mungu akubariki na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla ya hayo, ningependa tukaweze kuingia katika maombi ili tukaweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Father, in the mighty name of Jesus, this evening we are gathered in your presence. Our hearts, O Jehovah God, are full of gratitude for the very many things you have done upon our lives. Thank you for the opportunity to sit at your table and to hear your word. Jehovah God, we don't take it for granted. But Lord, we receive it with thanksgiving. And Lord, we want to honor you even as we approach the throne of mercy. Thank you for everyone who is tuned in. Thank you for those, Jehovah God, who will get this video later. How I pray that this word shall be a point, it shall be a point of return, a point of turn around in their lives, because Lord, your word is life. Your word is what is supposed to correct us in the mighty name of Jesus Christ. Wherever, Jehovah God, you may need to rebuke us, rebuke us, O Jehovah God. Wherever your word will correct us, how we pray that we may be corrected and that we may change in the mighty name of Jesus. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua tukialika uwepo wako ukawe pamoja nasi, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Sema amen and amen. Hallelujah. Karibu sana. How have you been? How have you started your week? Mimi niko salama na nimeanza wiki yangu vizuri na nimeona Mungu na nimeona mkono wake ukinishika na ukiwa pande yangu. Na kwa hivyo nashukuru Bwana. Prayer Major, nafurahia kukuona tena. Asante sana, asante sana. Karibu sana. Jackie, sijaelewa ujumbe wako, unaweza ukarudia tena katika jina la Yesu Kristo. Maana tuko hapa na tuko hapa kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ili tukakule katika meza yake na tukaweze kujua mausia yake kupitia neno lake. Kwa hivyo Jackie, utaniwia radhi kwa sababu kwanza tutaingia katika neno, lakini pale baadaye nitakuombea. Kwa hivyo ni vizuri ukae hapa, maana lile neno ambalo Mungu ametuandalia jioni ya leo pengine ni la kubadilisha hata hayo ambayo uko nayo. Hata kama uko job, sikatai, Unaweza kuwa job unaweka pale na unaweka earphone na unasikiza. Siku hizi at least technology imeendelea, ama unaweka tu ka volume kidogo ili tukaweze kwenda pamoja. Maana nilikuwa na wakati wa kuombea watu mchana, na kawaida yetu tukiingia hapa tunaingianga direct katika neno. Kwa hivyo pale mwisho nitaweza kuombea watu wale watakuwa mahali hapa. I want to speak about God of all seasons. Najua kuna wakati ambapo niliweza kuleta matayarisho ya hili neno, na by that time we are talking about understanding the seasons, eh? Kuelewa nyakati, maana ni vizuri kuelewa nyakati, na tukapata ya kwamba every season is ordained by God, na kuna yale ambayo huwa yanatokea ama yanafanyika katika kila msimu, na Mungu ni mwema kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliweza kuweka kila kitu ili tukaweze kuelewa na tukaweze kuenenda kadri na mapenzi yake. And so nguvu za Mungu ama uaminifu wa Mungu huwa unakuwa constant, or the sovereignty of our God and his faithfulness, they are usually constant in our lives. Ama hizi ni vitu ambavyo huwa havibadiliki, kama vile tunapata ya kwamba kuna seasons za maisha huwa zinabadilika, na unapata ya kwamba kuna vipindi ambavyo tunajipata tuko na furaha, kuna vipindi zingine tunapitia majonzi, na kuna vipindi zingine pia zinakuwa ni za kugojea. There are seasons of growth. Kwa hivyo kuna nyakati, aina nyingi za nyakati, na katika hizi nyakati zote Mungu anakuwa ni yule yule. He is the same yesterday, today and forevermore. That is what the word of God says. Maina Pastor, karibu sana mtumishi wa Bwana and women rep. Unajua Mungu alipoweza kuweka hizi the timelines ama the seasons, akasema kuna wakati tutakuwa na mvua, kuna wakati kutakuwa na jua. Vile vile aliweza kutuandaa ili tukaweze kuelewa vile mambo huwa yanafanyika na kile huwa kinaendelea. And so life is full of seasons. We usually have times of joy and times of sorrow. According to the book of Ecclesiastes chapter 3 and verse 1, to everything there is a season and a time for every purpose under the heaven. Kwa hivyo kila wakati kuna msimu, kuna jambo ambalo huwa linafanyika, na ni vizuri kuelewa hizi nyakati vizuri. Kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kujibiwa maombi yetu, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Na wakati tunapoelewa haya maneno yote, Mungu anatusaidia ili tukaweze kuishi kwa njia ambayo inayofaa na pia kuishi kadri na mapenzi yake, maana yeye ni Mungu mwema na anatutakia mazuri. And so in all these seasons, we find there is a times of abundance and other times of lack, times of laughter and also times of tears. Kuna wakati mambo yanabadilika yanakuwa mabaya sana. Bwana Simon Maina, karibu sana. Just as nature changes, unapata ya kwamba kuna kipindi tunaita kulingana na majira na wanasayansi, kuna vipindi ambavyo vimebatizwa majina hapa duniani. Kuna spring, kuna summer, kuna autumn na I think the fourth one inaitwa nini? Inaitwa winter. So also our spiritual lives also go through those seasons. Bwana Yesu asifiwe. But I came so that I can give you hope. Ndio uweze kuelewa ya kwamba hata kama vipindi vinabadilika, hata kama nyakati zinabadilika, Mungu wetu hubaki tu yule, uaminifu wake unabaki kuwa ule ule. Bwana Yesu asifiwe. God does not change with the seasons. In fact, ukiangalia sisi kama wanadamu ndio huwa tunageuka, sisi ndio tunakuwa vigeugeu, sisi ndio wakati mwingine tunakaa ni kana kwamba tunabeberezwa na Mungu. Asante sana Frida Anyash. Continue doing that.
Continue tapping that screen. Hata wale wengine mko hapa juu mnaniangalia. Usiniangalie tu na hujatap this screen. Tunafaa kuwa saa hii tunaelekea 2,000 hivi ndio hii video isiweze kuhang. Na kwa hivyo nilikuwa nasema hivi, we are talking about God of all seasons. Sisi tunaweza ona wakati mwingine ni kana kwamba Mungu ametuacha. Tunaweza ona kana kwamba majira yamebadilika na mambo yamekuwa makali katika maisha yetu, lakini tunakosa kuelewa ya kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. In the book of Hebrews 13 and verse 8, the Bible says Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. So no matter whatever season you are in, my brother, today, God is still in control. He is still faithful and he is still working for your good because he is a faithful God. And we need to understand this so that hata kama ni maisha ambayo tunakaa, tukae maisha ya kumpendeza Mungu, maana tunakaa tukiwa tunaelewa ya kwamba yeye hawezi akabadilika. Yeye atabaki kuwa yeye, jana, leo na milele, atabaki kuwa yeye Mungu. And my point number one says, God is the author of every season. Ama Mungu ndiye mwanzilishi wa kila season. Hata wakati tunajipata tumefiwa, wakati mwingine unapata katika ndoa yako, sio kuzuri. Kuna wengine hata hapa wananiandikia, hata leo tumeomba sana. Mtumishi wa Mungu, kwangu kumeharibika, kwangu sio kuzuri. Praise the name of the Lord. It doesn't matter how things are, but our God is the same. Yeye anaelewa uchungu ambao unapitia, anaelewa majonzi ambayo uko nayo. The Bible says in the book of Ecclesiastes, mahali tumesoma, utaenda kujisomea from verse 1 to 8, that to everything there is a season and a time for every purpose under heaven. And God is the one who orchestrates. Yeye ndiye mwanzilishi wa kila tukio ambalo linalofanyika ama linalotokea katika maisha yetu, because he is God. So some seasons God can allow them. Wengine najua hapa hawatasema amen. Mungu anaweza akaruhusu majira mengine katika maisha yetu ili haya majira yakuwe funzo kwetu ama yawe funzo kwa wengine, ama tatu akaweze kutukuzwa. Imagine, God can make you go through a season so that he can be glorified. And I remember sometimes back we were looking at these three Hebrew boys, that is Shadrach, Meshach and Abednego. Wewe kama mtu ambaye unaelewa vizuri, unaona kana kwamba kama Mungu aliweza kuwaokoa, akawakinga, akawazuia, hawakuweza kuchomeka na moto, Mungu hakuwa na uwezo wa kufanya wale watu ambao walikuwa wanawarusha kwa moto wasiwarushe. God could have controlled that season not to be there. Lakini Mungu aliweza kufanya ikaweza kufanyika, akaruhusu ifanyike ili akapokee utukufu wakati aliweza kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati, kuna mfano mmoja hapa nataka kukupea. We are still on the point God is the author of every season. A farmer does not panic when winter comes because he knows it is part of the cycle. Hata kukikuja wakati wa hicho kibaridi, mkulima hananga wasiwasi, maana anajua it is part of the cycle. Seasons will keep on changing. Itakuwa hivi leo, kesho itakuwa hivi. Ni sisi tu kama wanadamu ama Wakristo tunataka mambo yakae tabarare, mambo yakae ni furaha furaha, maana sisi tunajitakia mazuri na hatuelewi ya kwamba Mungu ana operate in every season. In the book of Daniel chapter number 2 and verse 21, the Bible says, He changes times and seasons. He removes kings and he sets up kings. God is the changer of seasons. Yeye ndiye huwa anabadilika. Kuna wakati anainua watu wengine na kuna wakati anaruhusu wengine waweze kushushwa, na yeye anabaki kuwa Mungu, na his sovereignty will never change because he allowed something to happen. Yeye atabaki kuwa yule yule jana, leo na hata milele, maana yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So not your job or your friends or your circumstances that can make God not to change some things. Bwana Yesu asifiwe. So every season, I want you to understand this. It is under God's supervision. Mungu anaangalia kila jambo ambalo linalofanyika katika maisha yako. Point number 2. Because of time. Hallelujah. Wangapi wanasema amen, pastor? Wangapi bado wananipenda? Kama bado unanipenda, sema amen pale comment section. Point number 2 says God teaches us to trust him. That is during the season of waiting. Kuna kipindi cha kugojea. Kuna wakati tunaomba, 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 tunaomba. Tunakesha kwa maombi, tunafunga hata kula ndio tuombe. Na unapata Mungu anatuweka katika kipindi cha kugojea. But remember, yeye ndiye mwenye every season. Yeye ndiye Mungu mwenye kila nyakati. Hata wakati wa kugojea. Maandiko inasema in the book of Psalms, chapter number 34 and verse 18. The Lord is near to the broken. No, 40 verse 31. That is in the other verse is in my point number 3. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. Ati nao wale ambao wanamtumainia Mungu, maandiko inasema ya kwamba hawataweza kuishiwa na nguvu, wala hawatavujika, lakini watabaki kusimama pale. Prayer Major, Catherine Mwangi, hallelujah. Watabaki pale, maana wao, Catherine Wambui, watabaki pale, maana wao wataendelea kujazwa nguvu mpya kila siku. Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Kwa hivyo wale ambao wanamngojea Mungu, maandiko inasema ya kwamba they shall be renewed. Their strength will be renewed. So the waiting season inakuwa ndio season ile gumu sana kwa maisha ya Mkristo. Mahali unagojea, umeomba, umeinvest so much in prayer. You have been telling God, God remember me. Mungu naye anakuweka katika season ya kugoja. It is the hardest, na ndio inafanyanga watu wengi wanaweza kuanguka. Lakini cha maana ni kwamba it builds the strength and the patience. Waiting is not wasting, because when you are waiting on God, be very sure it is going to happen. Ama lazima itafanyika. Kuna watu watatu katika maandiko ambao waliweza kuwa in this waiting season. Mmoja wao alikuwa anaitwa Abraham. Aligojea for 25 years. Mungu akamweka kwa waiting season for 25 years. Hallelujah. Na finally akampatia Isaka. Mtu wa pili alikuwa anaitwa Joseph. Mungu aliweza kufanya agojee 13 good years kutoka wakati aliwekwa pale kwa shimo hadi wakati aliweza kuwa prime minister, miaka 13. So hata katika hiyo miaka 13 yeye bado alikuwa anagojea Bwana. Na mtu wa tatu anaitwa Daudi, aligojea miaka 15 kutoka wakati aliweza kuwa anointed, kutoka akiwa kule malishoni hadi wakati aliweza kuwa anointed as the king. Bwana Yesu na asifiwe. And so in every delay, ama wakati unaona ni kana kwamba mambo yameweza kukwama pale, Mungu anafanya kukutayarisha, anafanya kukutayarisha ili ukaweze kufikia kile ambacho alikupangia katika haya maisha. Praise the name of the Lord. So waiting season means that God is working behind the scenes. Mungu anafanya kitu kule nyuma ya hema, anafanya kitu. Wewe unaweza ona ni kana kwamba nimegoja sana, ni kana kwamba hakifanyiki, lakini Mungu anafanya. Then kuna season nyingine inaitwa the season of brokenness.
I am in my point number 3. Point number 1 tulisema God is the author of every season. And the just concluded point number 2, kuna kile tumeita the season of waiting. And now we are in the season of brokenness. And when you are in the season of brokenness, God reveals himself. As I was quoting the Bible, the book of Psalms 34 and verse 18, that our God is closer to the broken-hearted. Yeye anakuwa karibu. He saves those who are crushed in spirit. So sometimes God may allow us to be broken. He may allow that broken season so that he can rebuild us in his own way. Mungu anaweza kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Lady Tina, I'm already given up. Aki. You have not given up because God is working behind the scenes. Hata kama hutaki kusikia hii, hata kama haina ladha, God is not yet done with you. It is not over until God says it is over. Lady Tina. And I came to tell you that. Kwa hivyo Mungu anaweza fanya hata moyo wako uweze kuvunjwa. Anaweza fanya usikie ni kana kwamba roho yako haina nguvu ya kuendelea tena. But that is the time God will reveal himself because he is always present in every season. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Imagine in brokenness, we see his mercy. We see his presence. We see his healing power. When we are broken, that is when we realize that our God can heal us. Our God is together with us. Our God is walking with us. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Job, tunamjua vizuri. Maandiko inasema katika kitabu cha Job chapter 1 and verse 21 that the Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Unajua Job ni mtu ambaye alikuwa mwaminifu sana, lakini akaweza kujipata katika nyakati ambayo ilikuwa ngumu sana, wakati mambo yalikuwa yamemlemea sana, mambo yalikuwa yamempiga pande hii na pande hii, lakini akasema ya kwamba ni Mungu alipeana na ni Mungu amechukua. Yeye hakutusi Mungu, hakutusi Mungu hata kidogo. Hakusema ya kwamba Mungu sio mwaminifu. Hakusema ya kwamba sijaona huyu Mungu. In the book of Job 42 verse 10, akiwa anamalizia pale, Unajua Job alikuwa amepoteza kila kitu pale mwanzo. Tukianza Job tunapata ya kwamba alipoteza everything, akapoteza familia, akapoteza wealth, akapoteza afya yake. But through it all, he says it is God who gave and it is God who has taken. So sometimes hata wakati tunaona ni kana kwamba tumefika mwisho, wacha tuelewe ya kwamba Mungu bado hajamalizana pamoja nasi. Maana ukiangalia Job venye anasema in chapter number 42, pale ikimalizika hicho kitabu anasema, the Lord restored his fortunes and gave him twice as much before. Yaani Mungu alimregeshea mara kwa mara, maana Mungu ni mwaminifu. Hawezi akatupeleka hasara. Hawezi akakupeleka hasara my sister. Hawezi akakupeleka hasara my brother. He is interested with your progress. He is interested with your prosperity because he is a faithful God. Bwana Yesu asifiwe. So in our broken season, we will find ourselves coming out there very strong. Tutatokea pale tukiwa tumesimama na tukiwa na nguvu ambayo siyo ya kawaida. Then there is the season of a harvest. Hallelujah. Somebody say amen. Somebody say season of a harvest. Imagine God rewards faithfulness. Mungu anakuweka katika hizo season tumeona. Anakuweka katika season of waiting. Anakuweka katika season of brokenness. Lakini finally anahakikisha ya kwamba amekupatia ama amekulipa kwa uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. And in the book of Galatians chapter 6 and verse 9, The Bible says, "And let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap, if we faint not." That is, if we faint not. Kwa hivyo ukiangalia hata saa hii wakati wakulima tunaingia katika mashamba, unalima, unapanda, unapalilia, unaweka bolea, unanyunyizia. Sio kazi rahisi, na pia kugoja. Kuna wakati hata kutaingia zinaitwa sijui zinaitwa viwavi ama nini, worms, zinashambulia mimea yako, unakufa moyo, unaona ni kana kwamba hakuna kitu utaweza kuvuna, lakini bado kumbe Mungu anagojea aweze kuona uaminifu wako. So harvest doesn't come instantly. It follows planting, watering and also waiting. So God rewards only those who stay faithful through dry and difficult seasons. Don't give up. My sister Redetina, don't give up right before your breakthrough, because your breakthrough is about to happen. Bwana Yesu asifiwe. So every harvest, it is born out of a history of faithfulness. Ukisikia mtu ambaye anapata mavuno, ni mtu ambaye amevumilia, ni mtu ambaye amekaa kwa uaminifu, ni mtu ambaye ameng'ang'ana, akaona utukufu wa Mungu ukiweza kufanyika katika maisha yake. Then we have the season of testing. Kuna wakati Mungu anaruhusu majaribu yakaweze kufanyika, yakaweza kutugujia katika maisha yetu. Na wakati tunasema haya majira ya majaribu, Mungu anataka kutengeneza our character. He wants to build our character. Na yeye ndiye anaruhusu hiyo season, na ana oversee, ana supervise, anaangalia, anaona kile ambacho kinafanyika. Si ati haoni ukipitia majaribu, yeye anaona kile ambacho unachopitia, lakini yeye anabaki kuwa mwaminifu. The book of James chapter number 1 and verse 2 to 4, the Bible says, "Consider it pure joy whenever you face trials, because you know that the testing of your faith produces perseverance." Ile majaribu inafanya ukaweze kuwa na kuvumilia. Inafanya ukuwe na kuvumilia ambako kunaleta kushida. So God allows test not to destroy us, but to develop our character. Anaruhusu, aliruhusu wakati wa Ayubu, akaruhusu majaribu ya kuje, akaruhusu hayo majaribu yakaingia, lakini akamkinga, hangeweza kufanya akaweze kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. So test refines our motives, and it strengthens our endurance, and it proves our faith. When we go through the test, tuna prove ya kwamba sisi ni waaminifu kwa Bwana. Tunasimamia utakatifu, come what may, come rain, come sunshine. Wewe unasema hata kama maisha imekuwa gumu na mimi ni msichana, sitaenda kwa sponsor. Sitaenda kwa mbabas. Kama ni vijana wale wako siku hizi, unakaa ngumu, unasema nitangojea Yesu, mimi sitawekwa na mamas. Hallelujah. Because you know that you trust in God. Bwana Yesu na asifiwe. Jesus was led by the Spirit into the wilderness in the book of Luke chapter number 4. Ukisoma pale na unaona ya kwamba even in the wilderness God was still with him. Mungu alikuwa pamoja naye, alimweka nguvu. The wilderness tested his faith before the Father, but it also prepared him for his ministry of power. So test today prepares you for triumph tomorrow, ama ushindi ambao utakaopata pale kesho. Na finally, our last point here is that the season of fruitfulness, and this is where God now gets the glory. Wakati sasa tunapata matunda. Bwana Yesu asifiwe. Psalms chapter number 1 and verse 3. He shall be like a tree planted by the streams of water, which yields in fruit in its season. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu kinazungumzia mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye ukianzia pale verse 1 inasema, "Blessed is the man who does not stand or who does not walk in the counsel of those people who are bad."
Inaendelea inasema hapo mbele, ndio tunapata mstari wa 3 inasema anakuwa kama mti ambao umepandwa kando ya maji, hautaweza kunyauka. Bwana Yesu asifiwe. So when we persevere, finally we shall produce the fruit. And the fruit is not for the tree, it is for others. God blesses you so that you can bless others. Mungu anakubariki ili ukaweze kuwa baraka kwa wengine. Watu wakikutazama hivi wanaona Mungu. So when the time is right, God brings forth your harvest. Maana yeye ni mwaminifu. Genesis 50 verse 20. You meant evil against me, but God meant it for good, to bring about many lives being saved. So what was once pain, it becomes the purpose of God. Kwa hivyo kila majira ambayo tunayopitia, let us know our God never changes. Our God remains the same. In every season, let us have a purpose under heaven, knowing that at the end of it all, God is going to give us a reward. Maana yeye ni Mungu na anabaki kuwa Mungu na anabaki kuwa mwaminifu katika kila majira. Yeye ni Mungu na hakuna wakati ataweza kubadilika. Wambui wa Kahiga, hakuna wakati huyu Mungu ataweza kubadilika. Jeni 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 jeni, hakuna wakati ataweza kubadilika, maana he is God of all season. Bwana Yesu na asifiwe. You may not like your current season, but you can trust the God of all season. Unaweza kosa kufurahia kile ambacho unachopitia kwa wakati huu, lakini elewa ya kwamba kuna Mungu ambaye ni Mungu wa kila majira. Kuna Mungu ambaye atakupigania hata kama unapitia through ugonjwa fulani, unashindwa sasa itakuwa namna gani. You can trust the God who is in charge of that season, the God who will give you the grace. Mwenye atakupea hiyo neema ukaweze kuvuka, ukaweze kushinda, ukaweze kupigana vita, ukaweze kutokea ukiwa mshindi, maana yeye ni Mungu na yeye ni mwaminifu na hakuna wakati atabadilika. Yeye atabaki kuwa yeye, maana yeye ni mwaminifu. Maandiko inasema katika kitabu cha Romans chapter 8 and verse 28, the Bible says, and we know that in all things work together for good to them that love God and to those who are called according to his purpose. So our God is looking at us, anatuangalia, anataka kuona ya kwamba tumefanya mapenzi yake, tumefanya kile ambacho angependa tukafanye, ili akaweze kutupatia reward pale mwisho. So the God who was with you in the storm, the God who was you in the silence, the God who was with you in the sorrow, and the God who was or who will be in your success, he is the same yesterday, today, and forevermore. And he is definitely a God of all seasons, and he remains to be God. He fights for us. Bwana Yesu asifiwe. Anakupigania hata kama unaona ni kana kwamba kumejaa giza. Unaangalia mbele unaona giza, unaangalia nyuma unaona giza, kando na kando unaona, juu chini unaona giza. Just know he is working out something. Yeye ako tu anang'ang'ana na kuna kitu ambacho anafanya, maana ni Mungu ambaye anakupenda, ni Mungu ambaye anakuwazia mazuri. Kwa hivyo elewa hivi jioni ya leo, hata kama utakosa kushika kitu kingine chochote, elewa ya kwamba kuna Mungu ambaye ni Mungu wa kila majira, ni Mungu ambaye hupigania watu wake. Kunaweza kuwa hata hakuna amani katika hiyo nyumba, lakini elewa ya kwamba kuna Mungu ambaye anashughulika. The God of all seasons is doing something behind the scenes. Anafanya kitu, anang'ang'ana. Hata kama huyo mzazi wako ni mgonjwa, hata kama huyo mtoto ni mgonjwa, na mmetoka hospitali mkaenda hii, msijue mmeambiwa mkaambiwa hivi.
Elewa ya kwamba God is working out something behind the scenes because he is a God of all seasons. He never changes. Yeye ni mwaminifu na hakuna wakati atabadilika. Yeye atabaki kuwa Mungu, maana yeye ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, wacha nikakuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana na kuinua, maana wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu wa kila majira. Pokea sifa na utukufu, maana wewe uliye mwaminifu, wewe ambaye unatupenda, wewe ambaye unatuwazia mazuri, unatuona na unashughulika katika kila hali ambayo tunapitia. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu na yeyote ambaye amesikiza hili neno. Wewe Mungu wa kila majira, kaweze kutupatia neema Bwana ya kutosha kupitia katika kila majira. Wakati tunapitia magumu, tukayapitia pamoja nawe. Wakati Bwana tunapitia katika moto, katusaidie, kawe pamoja nasi, katushike mkono. Najua kuna watu hapa Bwana wako katika vipindi vigumu, wako katika vipindi vya magonjwa, wako katika vipindi vya mateso, wanashindwa waanzie wapi. Wengine familia zao zimesambaratika, wengine Bwana wazazi wao hata hawana chochote ambacho wanaweza wakawapa watoto wao. Lakini Bwana, najua ya kwamba wewe ni Mungu na wewe ni mwaminifu kwa kila majira. Wengine hata wamepoteza wapendwa wao, wanaangalia nyuma mbele, wanashindwa maana ya maisha ni gani. Lakini wewe umesema you are the God who is closer to the brokenhearted, and you are the one who, Jehovah God, heals our wounds. Come and have mercy upon your people. Lord, I bless you. Lord, I honor your name this evening. Jehovah God, I pray that you're going to meet us at the point of our needs. You're going to meet this woman. You're going to meet this gentleman at the point of their needs, oh God. You're going to meet me as your servant at the point of my needs in the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Nakushukuru Bwana na kuinua hata kwa ajili ya jioni ya leo na usiku ambao uko mbele zetu Bwana. Katulinde, kawe Mungu wetu, na katika kila majira Bwana, tembea pamoja nasi. Sisi tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Yesu, maana bila wewe hatuwezi. Kuna wengine walitangulia hapa wakasema ya kwamba wanakuhitaji. Ninawaombea kama mtumishi wako, maana hawakusema yaliyo ndani ya mioyo yao, na wewe unaona vilindini vya mioyo yetu. Kutana na haja zao Bwana, watimizie maombi yao Bwana, wafute majonzi, na Bwana ukasimame pamoja na wao katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana na ninakuinua, maana ninajua unaenda kutenda, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Mtu mmoja aseme amen and amen and amen. Sema amen, sema amen. Naona Hosea Kamaja anasema amen. May God do it in your life, my brother. Wacha Mungu tu akutane na hitaji la moyo wako. Tom Juma, Mungu akutane na hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Whatever that you are waiting for, Redetina, nimekuombea. Hata kama sijui kama ulikuwa hapa, wacha Mungu akutane na hilo hitaji la moyo wako. Hata kama unasema ya kwamba umefika mwisho, hapo umefika mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Hapo ndio Mungu anaanzia. Kwa hivyo usitupe, don't lose hope, because it is always good. Mahali tunafika mwisho, hapo ndio Mungu wetu huwa anaanzia, katika jina la Yesu Kristo. I don't know what you are trusting God in, but understand that he is a God of all seasons. Yeye ni Mungu wa kila majira. Yeye ni Mungu wa kila majira. Yaani wakati wowote tunapomuhitaji, yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Kwa hivyo hata kama unaona ni kana kwamba hakuna kitu kinafanya kazi, elewa ya kwamba Cecilia kama he is a God of all seasons and he is going to work it out for you. Anaenda kufanya jambo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukiwa na hitaji lako ambalo hauwezi ukalisema hapa, unaweza chukua namba yangu niandikie ujumbe.
Namba yangu ni 0768 999 721. 0768 999 721. Ukiwa na hitaji lako nitakuombea, na tuamini Mungu pamoja na tuone matendo yake katika jina la Yesu Kristo. Elewa ya kwamba kuna Mungu ambaye huwa anajibu maombi. Wakati wa mchana tulikuwa pamoja katika maombi. Najua wengine hawajui hivyo, maana nimeanzisha hiyo kama program mpya, maana niko na wakati huu niko holidays. So every Tuesday hakikisha ya kwamba umenitumia your prayer request asubuhi mapema before 11:30, before 11:30. Ndio nikiingia katika maombi na niweze kuingia live kuomba na wale wataweza kuwa live na kuombea kutoka saa 6 hadi saa 7:30. Hiyo nimejitolea na kuombea. Hapa huwa naombea watu bure. Najua kuna watu huwa wanapata mtu akihubiri wanaanza kupotea, maana sijui hata wanakataa kuongea, maana wanafikiria wataanza kuitishwa pesa. Hapa hakuna maombi inalipishwa. Huwa tunaamini Mungu kwa pamoja, tunaomba, anatenda, na akishatenda anapokea utukufu, maana yeye ni Mungu na yeye ndiye Mungu wa ukweli. Na mimi najua ya kwamba akishatenda, kuna wale huwa wanajua ni kweli Mungu ametenda, anafanya kutoa sadaka ya shukurani, Mungu akiwa ametenda. Kwa hivyo mimi siyuko hapa ati ndio nikuombea ati kwa sababu ya sadaka, hapana. Mungu amenibariki. Lakini nilisema sitawahi zuilia wale ambao wanajua baraka za kutunza mtu wa Mungu. That is why huwa nimeweka hiyo namba hapo. Yule atakayesikia ni vizuri, amebarikiwa na ile kazi na huduma ambayo huwa anafanya. Naweka hiyo namba ndio nisifungie kila mtu, lakini niko hapa kutumikia watu wote, hata wale wako chini sana. My brother Mheshimiwa Martin Waro Matirio, nimekuona hapa umepita. Mungu akubariki. Najua pia uko na mahitaji ambayo ama maono uko nayo ya kule Kigumo constituency. Wacha Mungu akakutane na hayo maono, wacha Mungu akakufanyie vile wewe ambaye umekuwa ukitamani katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nilikuwa nasema hivi, ukiwa hapa, ukiwa katika live zangu, usiwahi ogopa, usiwahi sikia kana kwamba sitatumia huyu mtumishi wa Mungu ujumbe aniombee, maana wengi ukiwatumia ujumbe wa kuombee wanaanza na kukuitisha sadaka. Hapana, mimi sitakuitisha hiyo sadaka, maana najua ya kwamba kuna watu wenye wanakuanga hawana something. Na sasa ikikuwa kama ati lazima ati ataweza kuombewa maana amepata sadaka, si ni kumaanisha hata waiombewa. I'm here because of those people. Na wale wengine Mungu amewabariki, mnaweza simamia hao wengine, maana si mnajua tu ni ukweli. Huwa nikikuja hapa lazima nikuwe nimenunua data bundles, ama nikuwe nimelipia wifi. Wakati mwingine wifi ina disappoint inabidi tena urudi kwa data bundles na mambo kama hayo, lakini niko hapa kwa ajili yenu, na ukiwa na jambo lolote, ukiwa na hitaji lolote, huwa naomba maombi ya saa 9 usiku na nimekuwa nawaombea sana. Wale wamekuwa wanafuatilia hapa najua wanaelewa. Hata mchana wakati nilikuwa na session ya 1.5 hours ya kuwaombea, najua wale waliweza kubahatika ule wakati, Mungu anafanya jambo, na najua hata wewe Mungu atakutendea jambo. So if you have an issue yenye ungependa nikuombee, hakikisha ya kwamba every Tuesday, before ifike 11:30 umenitumia ujumbe kwa hiyo namba nimekupea hapa 0768 999 721, 0768 999 721. Na tafadhali uniandikie text message. Sometimes naweza kuwa siyuko online, kwa hivyo umetuma WhatsApp nikose kuiona. Nitumie text message. Huwa naketi chini naandika majina na Kile ambacho mtu amesema aombewe, nakuja nayo katika madhabahu, na wakati naomba naambia Mungu, hawa watu kama vile nimenakili katika hii karatasi, nimekuletea hii barua, ushughulike na haya mashida yao, maana si mimi walikuwa wanafikiria nitawasuluhishia, lakini walikuamini wewe Mungu ambao unafanya kazi ndani ya maisha yangu. So nawapenda na huwa nawaombea Mungu awatendee mema na azidi kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Situkue na jioni njema, tafadhali mnifungue. Leo nimekuwa na siku mrefu, lakini kwa yote nashukuru Bwana, maana kama umeitwa katika hii huduma, nayo lazima ujitoe kwa sababu ya watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom, shalom.